Habarini wa Tanzania na viongozi wote mlioko serikalini. Ukiangalia kwenye skrini hapo juu utaona kuna ujumbe ambao ulitumwa kabla hata ya maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025, lakini kilichotokea kwenye hiyo tarehe 29 ni sawa na huu ujumbe ambao ulitumwa tarehe 23 mwezi wa 10 2025. Ujumbe wangu ambao nataka kulikumbusha taifa la Tanzania na viongozi wote ambao mnadhamana kwa sasa kama serikali ya Tanzania ni kwamba siku zote Mungu huwa yuko mbele ya muda wa wanadamu. Yaani kabla jambo halijatokea Mungu anakuwa ameliona, kwa sababu yale ambayo wanadamu wanapanga Mungu anayaona kabla. Ukisoma kwenye maandiko utaona kuna wakati ambapo kuna adui wa Israeli walikuwa wanapanga mambo juu ya vita, lakini Elisha anajulishwa akiwa chumbani kwake, akiwa kwenye maombi yake, mpaka mfalme wa hilo taifa akawa anasema hivi, kuna mtu anatuibia siri zetu. Lakini washirika wake wakamwambia hapana, watumishi wake wakamwambia hapana, kuna mtumishi mmoja ambaye hata kile unachokisema chumbani mwako yeye anakijua. Kwa hiyo wakatafuta kumkamata. Kwa hiyo Mungu yule ambaye alikuwa anamuonyesha Elisha kabla mambo hayajatokea hajabadilika, ndo huyo. Kwa hiyo Watanzania, Mungu alikuwa mbele ya muda wetu kabla mambo hayajatokea, na hata sasa yuko mbele ya muda wetu. Ndiyo maana tulikuwa tunasisitiza kabla mambo hayajatokea kwamba kuna hili litatokea, ila ili lisitokee tufanye hivi. Kwa Mungu alikuwa anayaona yatakayotokea na alikuwa na njia ya kuzuia yasitokee. Nadhani kuanzia hapo sasa tunaweza kupata picha kwamba kuna mambo ambayo hayajatokea sasa hivi bado, lakini ambaye ana njia sahihi ya kuyazuia yasitokee ni Mungu. Mpaka sasa viongozi ambao mko serikalini mmejaribu, mmejitahidi kuficha mambo, lakini mimi nimekuwa kimya kwa muda mrefu kwa sababu nilisikia ndani yangu naambiwa kwamba lazima ujitofautishe kati ya wanaharakati na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nimekuwa nikionyeshwa, nikisemeshwa, lakini ninabaki kuomba. Lakini kuna mambo ambayo yako mbele yetu, anayeweza kutuepusha kama taifa ni Mungu peke yake. Tujifunze kwenye makosa yaliyopita na kisha tusishupaze shingo, bali tuendelee kusimama na Mungu. Mfano, leo Tanzania, bungeni wanaweza kulalamika kwa habari ya mswada ambao umepitishwa na Marekani. Lakini hayo mambo tulianza kuyasema mna, nakumbuka, sikumbuki tarehe, lakini kuna kipindi ambapo nisema kwamba kuna ndoto ambayo ilikuwa kwenye mafumbo ya kwamba Rais Trump anakabidhiwa kesi yetu wa Tanzania, akasema nitaishughulikia. Leo tunakuja tunalalamika Marekani inafanya hivi, lakini kuna kitu ambacho Mungu tayari alikuwa ameonyesha kwamba kipo kati ya Tanzania na Marekani. Kwa hiyo hata yale ambayo tuliwahi kuyasema, kama tutaendelea kushupaza shingo, tutaendelea kujiona kama tuna uwezo wa kubadilisha kitu, hatutabadilisha. Ujumbe huu ni mfano tosha kwamba Mungu aliyaona kipi kitatokea. Hata kama watu walikuwa wanatumainishwa ya kwamba jeshi liko upande wetu, askari wako upande, kuna askari pia wako upande wetu, lakini Mungu alikuwa ameona nini kitatokea. Na nigeukie kwa watumishi wa Mungu. Mungu alitupa dhamana watumishi wa Mungu kuliokoa taifa na damu, lakini hatukusimama kwenye zamu zetu kulileta taifa kwa pamoja kwenye toba, maombi, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu, Mungu huwa ametupa macho ya mbele kuliko wengine na huwa anatuonyesha njia kabla ya wengine. Kwa hiyo wa kwanza ambao Mungu tumechukua damu ya Watanzania waliokufa ni sisi watumishi. Ukirejea kitabu cha Ezekieli kinasema kwamba nimwambiapo mtu mwovu atakufa, Na usimwambie, atakufa kwenye uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna viongozi wamehusika kumwaga damu za Watanzania, bado watumishi ambao hatukupaza sauti zetu, tulinyamaza kwa kuogopa huduma zetu zisidhurike, kwa kutunza status zetu, huduma zetu. Damu hizo za Watanzania waliouawa haziko tu mikononi mwa viongozi waliohusika au mtu aliyehusika, bali na mtumishi yote ambaye hakusimama kwenye zamu yake. Kwa mpaka sasa hivi taifa bado kuna mahali linaelekea, lakini watumishi wa Mungu tunao nafasi. Vipi leo kama taifa watumishi wa Mungu tungekuwa na kilio kimoja, jamani, tunamhitaji Mungu kama taifa. Marekani tarehe 17 mwezi wa 5 ilifanya maombi ya kitaifa. Serikali ya Tanzania haizuii watu wake kumwamini juu imani zao juu ya Mungu. Kwa maana yake sisi tuna nafasi ya kulileta taifa kwa pamoja mbele za Mungu bila kuzuiwa na serikali, kikubwa kufuata taratibu. Kwa hiyo mimi ujumbe huu ni kwa ajili tu ya kuwakumbusha kwamba Mungu yuko mbele ya muda. Kwa hiyo hata yale ambao leo tunajitahidi kuyazuia, Mungu anajua yatakavyotimia au anavyoweza kuyazuia yasitimie. Kikubwa kabisa wa Tanzania, tusipeleke matumaini yetu kwa wanadamu. Suluhisho la Tanzania halipo Marekani, halipo ICC, lipo mbele za Mungu. Hata kama watu, sio kila mtu anaamini juu ya Mungu, lakini wale ambao tumemuona Mungu kwa maisha yetu, tumtazame na tuwaongoze wengine katika njia hiyo iliyo sahihi. Nitaendelea kuwaletea ujumbe mfupi ili tuendelee kujifunza. Mwisho kabisa utasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 48. Nathanaeli alishangaa kuona Yesu alijua ya kwamba alikuwa anamfahamu. Akasema, umenijuaje? Nathanaeli akaambiwa na Yesu kwamba hata ulipokuwa chini ya mti nalikuona. Kwa Mungu huwa anatuona, aidha tuko peke yetu au tuko na watu, tunapanga kitu gani, yeye Mungu anaona. Kwa uwezo ukashindana na Mungu. Huo ndio ujumbe wangu kwa Tanzania na kwa viongozi wa Tanzania. Huwezi ukashindana na Mungu. Tukubali kumpa Mungu nafasi. Na viongozi wa dini, Mungu ametupa dhamana. Kuna viongozi damu ziko juu yao, lakini pia msisahau kuna watumishi damu ziko juu yenu, kwa sababu kama mlinyamaza juu ya kila ambacho Mungu alitamani tusimame, msiwaone tu wengine wameua, msione tu damu ziko juu ya watu fulani walioua. Neno la Mungu linatuelekeza, mtumishi usiposema juu ya muovu atakufa kwenye uovu wake, lakini damu yake pia ataitaka Mungu juu yako. Mwisho, kwa mtu binafsi, maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Mungu yuko mbele ya muda wako. Ukitaka uwe salama kwenye ndoa, kwenye imani yako, safari yako na Mungu katika uzima wa milele, mtangulize Mungu. Naomba niombe Mungu atangulie muda wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasimama mbele zako kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya watu wa Tanzania. Tunakuhitaji wewe Mungu. Umeonyesha ni namna gani uko mbele ya muda wetu wanadamu. Hatuwezi kuzuia chochote, hatuwezi kukuficha chochote. Ninaomba rehema juu ya taifa kwa vile tulivyokuwa na shingo ngumu kufanya kile ulichotuagiza Bwana. Tusamehe, tuoshe kwa damu yako. Nasimama kwako Mungu uliye hai, nawe Mungu ukatujalie neema na kibali. Mungu ukatusimamie tena. Mungu ukatufanyie mlango wa kutokea. Umesema kwenye Zaburi 32 mstari wa 8 kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Tusaidie Mungu kama taifa la Tanzania, njia itupasayo kuiendea, bila wewe hatuwezi. Lakini pia kuna watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha yao, kiuchumi, kiroho, kihuduma. Mungu simama uwape mlango wa kutokea. Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu, amen. Watu wa Mungu, tuendelee kumtazama Mungu. Nakumbuka tarehe 23 mwezi Wa kwanza mwaka 2026 nilipoambiwa kwamba kila ambacho watumishi wengine hawakifanyi kwa ajili ya taifa liwe salama, unaweza ukakifanya wewe. Kunichofanya ni kuunda vikundi vya uinjilisti. Moja ya kikundi kinafanya vizuri sana. Wiki iliyopita walikuwa na mkutano wa Injili Masumbwe ya Geita. Kuna mtoto mmoja wa askari aliyekuwa anaumwa kwa miaka 2, akapona pale pale kwenye mkutano. Alikuwa hawezi kutembea, Mungu akamponya. Yule askari mpaka akaja akashangaa, yani inamaanisha yani akamshangaa Mungu, akajitoa mifuko 22 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kwa Mungu hana uadui na mtu, anagusa kila mtu, anamgusa kila mtu. Ndio maana tunamhitaji Mungu. Mimi pia huku nilimwamini Mungu kwamba Mungu, naomba nisitulie tu hata kama siko nchini kwa ajili kuendelea na mikutano ya Injili. Mungu akanifunulia kufanya huduma New York. Kwa mwezi wa 8 najiandaa kwenye huduma hiyo. Naendelea kumwomba Mungu. Yeye Mungu akifungua mlango mmoja, anajua mlango mwingine utafungukaje. Kwa namna nitawezaje kufanya huduma, nitapata wapi hela? Mungu naendelea kumwomba, ataendelea kuinua watu kwa ajili ya huduma. Watanzania, serikali haiwezi kutuvusha, wanasiasa hawezi kutuvusha, Mungu ndiye anaweza kutuvusha. Endelea kusimama na Mungu, endelea kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Endelea kusapoti kazi ya Mungu kwa moyo wa kuwaleta watu kwa Mungu. Hasa ukisapoti kazi ya Mungu kwa ajili ya kuwaleta wenye dhambi kwa Mungu, hiyo sadaka yako ina baraka, maana hiyo sadaka yako inaambatana na roho na sadaka ya roho ya mtu. Mungu atutetee wa Tanzania, Mungu atuvushe wa Tanzania, katika jina la Yesu, amen.